Nchi sita za ukanda wa kati zimekubaliana kushirikiana katika kuharakisha ujenzi wa reli mpya ya kati itakayoharakisha uchukuzi wa bidhaa kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda nchi za Rwanda, Burundi, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza jijini Mwanza wakati wa mkutano wa sita wa mawaziri wa uchukuzi kutoka nchi za ukanda huo, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano wa Tanzania Profesa Makame Mbarawa amesema kuwa kwa sasa serikali inatafuta shilingi trilioni 15 ambazo zinahitajika kwa ajili ya ujenzi wa reli hiyo ya kati. Mwandishi wa TBC mkoani Mwanza, Amicus Butunga, ametuma ripoti hii.
Mawaziri wa uchukuzi kutoka nchi za Uganda, Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Tanzania wakiwa kwenye kikao cha sita kinacholenga kuboresha miundombinu ya reli ya kati ili kuharakisha usafirishaji wa bidhaa kutoka katika bandari kuu ya Dar es Salaam kwenda kwenye nchi za ukanda wa kati. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ametumia fursa hiyo kubainisha hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa reli mpya ya kati.
Mradi ni bado, sasa hivi tumeshafanya baadhi ya maeneo feasibility study. Kutoka pale tutaanza kuitisha, kutabidi tutafute hela. Baada ya kutafuta hela then tutawaitisha maybe tenda kwa ajili ya wajengaji wa mradi, alafu kazi ya ujenzi itaanza. Naomba mwelewe kwamba ujenzi wa reli si ujenzi ambao unakamilika kwa mwaka mmoja. Reli kilomita hizo tukitaka kuzijenga si chini ya miaka 5, sababu kilomita 2600 unatakiwa na miaka 5. Kwa vile wakati tunajenga reli hiyo mpya, lakini ile reli nyingine ya kati tutaiboresha vizuri na itakuwa inafanya kazi ya kupeleka mizigo.
Profesa Mbarawa amesema kuwa kukamilika kwa ujenzi wa reli hiyo itakayokuwa ya kisasa kutasaidia kukuza uchumi wa taifa.
Na reli ya kati ikiwa vizuri, bandari yetu mizigo itaondoka pale bandarini kwa muda mfupi, itafika sehemu nyingine. Kwa vile uchumi wetu utakuwa zaidi kwa kuanzisha reli ya kati ambayo standard gauge ambayo iko baina ya hizi nchi zetu, na kufanya kwamba mizigo inakutoka bandarini kuja sehemu hizo kwa urahisi. Kwa vile tunategemea sana kwamba uchumi utakuwa na wananchi, ajira itaongezeka na wananchi vile vile uchumi wao utakuwa sana.
Naye mwenyekiti wa mawaziri wa uchukuzi katika nchi za ukanda wa kati James Msomi, ambaye pia ni waziri wa miundombinu nchini Rwanda, amepongeza juhudi zinazofanywa na serikali ya Tanzania katika kuboresha miundombinu ya barabara, reli pamoja na bandari ya Dar es Salaam. Zaidi ya shilingi trilioni 15 zinatarajia kutumika kwenye ujenzi wa reli mpya ya kati, ambapo ukanda huo wa kati pia umekabidhi magari mawili aina ya Land Cruiser kwa jeshi la polisi ili kuimarisha ulinzi wa miundombinu ya reli na barabara. Amicus Butunga, TBC Mwanza.